Jumuiya ya Rafiki wa Wanawake na Watoto Zanzibar RAWAZA imeandaa mafunzo ya sayansi na kuweka kambi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza na cha tatu wa skuli mbalimbali za mkoa wa Kusini Unguja. Mafunzo hayo yaliyoandaliwa na jumuiya hiyo na kufunguliwa rasmi na ndugu Abdul Aziz Hamadi Ibrahim ambaye ni makamu mwenyekiti wa kuhamasisha elimu wilaya ya Kusini Unguja huko skuli ya sekondari Kizimkazi. Katika mafunzo hayo yatakayodumu kwa muda wa siku 4 kwa lengo la kuwajengea uwezo na kusoma kwa vitendo mafunzo ya sayansi wanafunzi hao, makamu mwenyekiti huyo mara baada ya kuyafungua mafunzo hayo amewaasa wanafunzi hao kuwa wasikivu wakati wa masomo pamoja na kuipongeza jumuiya hiyo kwa kuandaa mafunzo hayo.
Nitamke rasmi ni kwamba mafunzo haya nimeyafungua rasmi. Nashukuru sana kwa sana. Niombe sana kupitia mafunzo haya basi someni. Siku zenu tatu ambazo mtakuwa hapa, basi kila mmoja ajue lile ambalo lilomleta hapa. Hapa mmekuja kwa ajili ya mafunzo maalumu hayo. Siku tatu zenu hizo mkitoka hapa basi mnatoka mnabadilika. Jumuiya hii tunaipongeza sana kwa kuandaa mafunzo hayo, kukuleteni nyinyi watoto wetu, wanafunzi wetu, ili mjiandae vizuri.
Naye mwenyekiti wa jumuiya ya Rafiki wa Wanawake na Watoto Zanzibar RAWAZA ambaye pia ni mbunge wa viti maalum kupitia mkoa wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Tauhida Galos Nyimbo amesema lengo la mafunzo hayo ya science ni kukuza kiwango cha elimu ndani ya mkoa huo ili kuongeza kiwango cha ufaulu wa wanafunzi wakati wa mitihani ya taifa.
Mgeni rasmi kwetu si mgeni. Nimesimama hapa, nimepewa nafasi ya kusimama ili kuweza kukukaribisha na sisi Warawaza ili tuweze kuifanikisha kambi hii. Lengo ni kujenga wilaya na mkoa, lengo ni kujenga uzalendo, lengo kujenga taifa lenye elimu na lenye uwezo.
Kwa upande wao wakufunzi wa mafunzo hayo kutoka chuo cha Science Tanzania Bara wamewataka wanafunzi kuyapa kipaumbele masomo ya science ili kuwawezesha kujibu vizuri wanafunzi wakati inapofika mitihani ya taifa.
Hiyo jiandaeni na muwe tayari kujifunza hivyo vyote kwa vitendo, na najua itawasaidia sana, na tunaahidi kwamba tutajitahidi na tutawaangusha.
RAWAZA ni miongoni mwa jumuiya iliyokomaa na kufanya kazi mbalimbali zikiwemo za kijamii inayoongozwa na wanawake wakiwemo waheshimiwa mawaziri, wabunge, wawakilishi pamoja na baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM na wanachama wake, huku kauli mbiu yao inayofahamika kwa jina la Amka Mwanangu. Nikiripoti kutoka mkoa wa Kusini Unguja, Babu wa Shamba.